Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwanza kwa taarifa tu, ndege yetu iliyokuwa imeshikwa Canada imeachiwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, nilianza hotuba yangu kwa kuwapongeza wana CCM wenzangu kwa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimewakumbusha pia kuhusu mageuzi tuliyofanya kwenye chama chetu na mafanikio yaliyopatikana kutokana na mageuzi hayo. Nimewaeleza pia kuhusu mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 iliyopita ambayo kwa ukweli yatawasilishwa na Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais. Lakini ningependa pia kuhusu changamoto tunazozikabiliana nazo, nayo nimeyaeleza. Ninapoelekea kuhitimisha, naomba sasa nipendekeze kwenu baadhi ya masuala ninayodhani ni muhimu yakazingatiwa kwenye mwelekeo wa sera za chama chetu miaka 10 ijayo na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Ingawa nitayataja masuala husika kisekta, msingi wa mwelekeo wa sera ya CCM na ilani uwe ni kujenga taifa linalojitegemea ambalo nguzo kuu ya uchumi wake ni sekta ya viwanda. Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango ya maendeleo bila kutegemea misaada. Kwanza kwa taarifa tu, ndege yetu iliyokuwa imeshikwa Canada imeachiwa. Mtatangaziwa tarehe ya kuipokea na mtaipokelea hapa Mwanza. CCM oye! Mapinduzi! Ndugu zangu, tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango yake ya maendeleo bila kutegemea misaada. Nilikwisha eleza ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Sisi ni matajiri kweli kweli. Na hii narudia ndugu zangu kwa wajumbe wa NEC, Tanzania ni tajiri. Ni tajiri. Wala msiwe na wasiwasi na utajiri wa Tanzania. Sisi ni matajiri kweli kweli. Na ndiyo maana tulipofanya mabadiliko katika sekta ya madini, mwanzoni tu makusanyo yalikuwa bilioni 191. Kwa taarifa nilizopata jana, makusanyo mwaka huu yatafika karibu bilioni 600. Na baada ya kupitishwa ile sheria, sasa watu wanaotaka kushiriki na sisi katika madini wamejitokeza na wanakuja. Na ndiyo maana mmesikia hivi karibuni pametangazwa kampuni ya Twiga ambayo tutashirikiana na kampuni ya Barrick, na wiki hii wanakuja kwa ajili ya majadiliano na kumaliza kila kitu. Na pale mapato faida tutakuwa tunagawanya 50 kwa 50, na share kwenye uwekezaji tutakuwa sisi na 16 na wao watakuwa na zile walizobakiza. Huu ni mwelekeo mpya. Siku za nyuma ilikuwa ni 0 kwa 100. Huu ndio mwelekeo tunaotaka. Tanzania tuna almasi, nao tunafanya nao mazungumzo. Hata jana walikuwa na mazungumzo Dar es Salaam, namna ya kubadilisha ile share. Nisingependa niyazungumze haya yote, lakini Tanzania tuna kila kitu. Kienda kule Zanzibar tuna mafuta, na yale mafuta yakishakuwa Zanzibar hata bara yapo. Tuna gesi, ile gesi ya ethane ipo.
Trillions. Tuna helium. Ukienda kule kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna graphite. Anakanyaga udongo lakini ndani kuna graphite, hydrocarbons materials ambazo ziko pale. Ni very expensive.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.